Hey, karibuni tena kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Gilbert, nampenda Bwana. Tunaendelea na mahali tulikuwa tumefikia. Leo nitakuwa na saa hii nafundisha jinsi ya kushinda, kujiokoa kutoka na hizo nguvu za kichawi. Hizo dalili zote ambazo nimefundisha, nataka nikufundisha jinsi ya kujiokoa kutoka kwa hizo dalili. Kuna mambo mengi sana sijaongea sana kwa hizi. Kuna dalili nyingi sana za mtu aliyefunga milango ya kuzimu, ila nimetaja tu dalili 36 tu. Kuna nyingi sana. Na sasa leo hii nataka nifundishe jinsi ya kujiokoa, na ukiona umefungwa na shetani unajiokoa kwa njia gani? Maandiko inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Utampinga kwa njia gani? Ukiona uko na hizi nguvu zimekuvamia, na maisha kwamba kuna maisha shetani alishakunyakua. Unahitaji upate njia ya kumpinga, kumweka mbali na wewe, nawe utafanikiwa. Baba, asante maana unaweza. Tunaposhiriki jinsi ya kushinda shetani na nguvu zake, tunaomba utuelekeze, utupe kibali. Tunavunja nguvu zote, ondoa mikosi, ondoa aibu, ondoa mahangaiko yote, napiga mkuu wa giza na wakuu wote wa kichawi. Baba, neno lako linapokuja lije kwa utukufu wako, kwa maana unaweza, unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaamini, amen. Njia ya kwanza ya kushinda milango ya kuzimu, okoka. Okoka na uache dhambi, ndio ushinde hizi dalili. Ukiona shetani amepata mtu, maandiko inasema shetani alitafuta Ayubu kwa sehemu zote, akapata Ayubu alikuwa mtakatifu. Wakati mwanadamu ni mtakatifu, utukufu wa Bwana unakuwa karibu na yeye. Unapokuwa karibu na yeye, utukufu huo utalinda kila kitu. Utukufu wa Mungu unalinda mpaka mali. Ukisoma kitabu cha Job chapter 1, maandiko inasema kwamba Mungu alikuwa amezunguka Ayubu na mali zake zote na vitu vyake vyote, mpaka ng'ombe, chochote. Yaani Mungu alikuwa amelinda Ayubu na kila kitu. Mungu alikuwa amemlinda Ayubu, alikuwa amemzunguka na mali zake zote. Utukufu wa Bwana ulikuwa na yeye. Mwanadamu anapotunza utakatifu na kuacha dhambi na kumpenda Mungu, kumwamini, unapookoka na wacha, maandiko inasema if my people who are called by my name they shall humble themselves and turn away from their sin. If they pray, I God, I will hear their prayer from heaven. Nitasikiliza maombi yao kutoka mbinguni na nitawaokoa. Job chapter 8 verse 5, maandiko inasema kwamba ikiwa utamtafuta Bwana kwa bidii na mwenye moyo safi. Njia ya kwanza ya kushinda nguvu hizi, cha kwanza, okoka, acha dhambi. Njia ya pili ni maombi shirikishi. Maombi shirikishi ni maombi gani? Wakati dalili ziko juu yako, hauwezi jinyakua. Kuna maisha, kuna adui amekunasa na amekufunga kwenye mitego ya shetani. Inamaanisha kwamba wewe hauna nguvu, kwa sababu kama uko na hizi inaonyesha kwamba shetani alisha kupiga ndio shetani. Maandiko inasema hivi, ndio uingie kwa nyumba ya mtu na uibe kitu, Mungu, nyumba ya mtu mwenye nguvu ndio uibe kitu, lazima uende umfunge ndio uibe kitu. Sasa inaonyesha kwamba unapokuwa na dalili kama inaonyesha kwamba shetani alishaingia kwa nyumba yako na mtu akapata nyumba yako haina mtu wa nguvu. Mwanadamu ni nyumba. Maandiko yanasema kwamba you are body the temple of Holy Spirit. Wakati shetani alituma mapepo na nguvu za kichawi wakapata nyumba yako haina mtu wa nguvu ambaye ni Yesu Kristo. So akatawala. Alipotawala ikawa amekunyang'anya utukufu wa Mungu. So hauwezi jitetea. Ndio maana unahitaji maombi shirikishi, watu walio na jina la Yesu wakuzunguke, wapige maombi, asi maombi ya dakika moja hapa. Ndio maana watu wanaenda kwa wachungaji leo, kesho bado tatizo lipo, tatizo, tatizo, tatizo. Hata kama unaenda unaombea unabarikiwa, bado shida zinaendelea. Lakini ukipiga maombi shirikishi, maombi at least ya dakika 30, watu wenye neno na maombi haya ni maombi aina maombi, kuna maombi aina hii. Maombi shirikishi inafanya kwa njia gani? Toba, wanakuombea toba, hiyo ndio cha kwanza. Wakishakuombea toba, wanakutenganisha na milango hii ya kuzimu. Kumbuka laana ulivunja mwenyewe, kwa sababu laana wewe mwenyewe ndio ulihusika, lazima hizo viapo ungezivunja mwenyewe. Ila tofauti ya laana na hii na kufungwa na malango na kupigwa na kichawi, nilisema mtu aliyepigwa na nguvu za kichawi amepigwa na mtu kutoka nje, si mapepo ya boma inayempiga. So anahitaji mtu kumsaidia. So tofauti ya laana na hii ni kwamba laana unabomoa mwenyewe, ila malango ya kuzimu Unahitaji mtu maombi shirikishi ya mtu, na wanakuombea maombi ya toba, wanakuombea maombi ya vita, wanakemea hizo maroho, wanavunja hizo mitandao za kichawi. Wakishafanya hivyo, maombi ya dakika 30, wakishakemea hiyo milango ya giza, wakishakufarakanisha, wakishakutoa huko, then hapo toa sadaka. Toa sadaka kwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Toa sadaka. Wakishakemea hizo vitu, wakishakemea, toa sadaka. Alafu atakuombea kuwekea mikono. Mtumishi wa Mungu atakuwekea mikono. Kwa nini anakuwekea mikono? Maandiko yanasema hivi, tutawekea wagonjwa mikono kwa nini maandiko kusema tutaombea hapa? Unapowekea mikono ni ishara kuonyesha kwamba umetiisha chini nguvu za kichawi, na wewe anakuwekea mikono anakuwekea mamlaka mapya. Ndio maana wachungaji wanawekeanga watu mikono. So ukienda kwa mchungaji ambaye si wa Mungu, ni wa kuzimu, na akuwekee mikono, atakuwa anakuingizia maroho ya kuzimu. Ila aliye wa Mungu anapowekea mkono anatisha chini ufalme, alafu anakubariki. So njia ya kwanza, okoka, acha dhambi. Njia ya pili, maombi shirikishi. Maombi haya ni maombi ya toba, ya vita, ya kufarakanisha na ya kujitenganisha. Alafu enda kwa mtumishi wa Mungu na sadaka. Sadaka yote ile, mwambie nimekuja na sadaka hii na hii na hii. Ikiwezekana kama mnaweza funga siku kutoka asubuhi mpaka jioni, funga. Kwa hiyo nakuibia, kwa hiyo unapofunga unatesa mwili. Unapotesa mwili, roho nayo inapatanga nguvu. Hiyo ndio siri ya kufunga. Kwa nini wachawi wanafunganga? Wanafunga kwa sababu gani? Hata hii kanuni kupandeza, unapotesa mwili, roho inapata nguvu. Roho. Mwanadamu, kumbuka, mwanadamu ana vitu vitatu: ana roho, ana mwili, ana nafsi. Na hizi vitu vyote vinakaanga kwa kitu kimoja. Mwili ndio umebeba nafsi na roho. Shetani hana uwezo wa kuguza roho, lakini ana uwezo wa kuguza nafsi. Now, kwa nini nafsi ni mwili huu? Nafsi ni nini? Nafsi ni unapojichuna, ukijichuna unasikia uchungu. Nieleza nafsi ni nini? Ukijichuna unasikia uchungu. Ila maiti akiwa amekufa umchune hasikii uchungu. Kwa nini? Nafsi haikuangi kwa huo mwili wakati huo. Nafsi ilishaondoka. Alipokufa, nafsi inapoondoka, sasa unaona unapojichuna unasikia uchungu. Nafsi inapoondoka unasikianga mwanadamu amekufa na ameenda kuzimu. Hiyo nafsi inatokanga hivyo. Nafsi ya mwanadamu iko kwenye kichwa. Wanasayansi watakwambia wakati akili imekataa kutuma sense kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa, watakwambia kwamba huyu mtu anasikia amekufa. Wakati akili haifanyi kazi, kulingana na kanuni ya Mungu, alimpa mwanadamu nafsi ila akaiweka specifically kwa kichwa. Wanasayansi wanaita brain. Roho akaiweka ndani ya moyo, si moyo, si roho, si heart. Mtu akifa mkienda mfanye surgery mtapata heart ikiwa. Ila roho ya Mungu ni pumzi Mungu aliyepuliza na kwenye mapua ya mwanadamu niko na sasa wanasayansi wanaita ni moyo. Hapa mwanadamu akifa hizo vitu mbili zinaondokanga. Roho huwa haisikii uchungu, ila roho inakusaidianga kujua mambo inayoendelea kwenye anga za kiroho. Mchawi akikutaka kukufuata, ana target nafsi yako, hana uwezo wa kuchukua roho. Ukifa leo, nimekuambia, kwa hiyo unajichuna, unasikia uchungu kwa sababu gani? Nafsi bado iko kwa huu mwili. Ikiondoka hautasikia uchungu mahali popote. Ndio maana shetani, mtu anapotumiwa magonjwa huwa anasikia uchungu kwa mwili. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Anataka nafsi yake ifike mahali ikose nguvu. Itakapokosa nguvu, itabidi roho nayo haiwezi kaa kwa mwili. Kwa maana kitu kinafanya roho inakaa kwa mwili kwa sababu nafsi bado iko. Kazi ya roho ni kulinda nafsi ikiwa duniani. So wachawi ni watu wanaofanya kazi kwenye anga za kiroho. Pia sisi Wakristo tunafanya kazi kwenye anga za kiroho. Sasa usipolisha roho yako, inapatanga roho yako inakuwa weak, na wakati roho iko weak, shetani anapata mwanya ku access maisha yako. So nafsi ya mwanadamu, cha kwanza ni ile uchungu unayosikia ndani ya mwili. Cha pili, nafsi ya mwanadamu, hiyo nitaeleza kwa kipindi kingine kuhusu nafsi. Ila jua tu unapofunga unatesa mwili, unatesa nafsi, yani ushatesa nafsi, ndio ushatesa nafsi, roho inapata nguvu. Hapo roho inapopata nguvu, ukisimama ukitamka jambo lolote, waganga wachawi watanyenyekea. Si ikiwezekana, funga. Alafu toa sadaka. Baada ya hapo, haijaishia hapo. Watu wengi wanaenda kwa wachungaji, wanaombewa, wanatoa sadaka, wanafanya hiyo mambo yote, alafu wanakaa na shida bado zinaendelea. Hapana. Baada ya hapo sasa, jifundishe neno la Mungu.
Jifundishe neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Maandiko yanasema hivi, imani huja na huja kwa kusikia neno la Mungu. Jifundishe neno la Mungu, lisome kabisa, likae ndani yako, ulijue neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Wakati shetani alimtokea Yesu, Yesu hakusema unajua shetani, mimi ni mwana wa Mungu na hata hakuna wewe huwezi nifanya kitu. Hapana, aliambia shetani, it is written. It is, you are sick, no, it is written by his stripes you are healed. Unaambia shetani kwa mapigo yake ya Yesu Kristo tumepona. So unasoma neno la Mungu likae ndani yako. Hautamjua Mungu kama hautasoma Biblia hii. And soma neno la Mungu. Baada ya hapo, penda kwenda kwa ibada. Penda sasa, anza kupenda kwenda kwa ibada za Kikristo. Penda kwenda kwa ibada, ushirika wa maombi. Penda kwenda kushirika, penda kwenda kwa ibada. Hiyo ndio sababu sasa kwenda kwa ibada. Kuna ibada aina mbili ambazo Mkristo anahitaji. Ibada yake yeye mwenyewe kivyake na Mungu wake ambaye anaomba kila siku. Lakini kuna ibada ya ushirika ina kazi yake, hii ambayo tunafanya Jumapili, mid weekdays. Ndio maana kanisa liko pale kwa nini? Kanisa la ukweli, cha kwanza. Ukiingia pale ni kujengana. Kwa hiyo unaenda kwa ibada ushirika huo. Ili ukiingia pale, mimi ni mdhaifu, nimekuja kwa ibada, napata kuna watu wako pale wanajua kuomba, wanajua kuimba, wanajua kusoma neno la Mungu. So naenda pale ili hata mimi nipate hiyo nguvu ya kuomba. Ndio maana watu tunaenda kwa ibada ya ushirika ya watu wengi. So penda kwenda kwa ibada kwa ushirika. Kando unavyopenda sana kuomba Mungu, penda maombi, penda maombi, penda maombi, omba kwa bidii. Tafadhali penda kuomba mwenyewe. Kuna maombi ya watumishi wa Mungu, kuna maombi ya watu wengine, lakini mwenyewe penda kwenda mbele za Mungu na kuomba. Jifungie hata ikiwezekana kwa siku usikose siku ishie kama hujaomba dakika 30 kwa hiyo ambao unaanza. Hata kama uweza dakika 15 tu. Hata kama umeshikika kiasi gani, piga magoti dakika 15 kwa siku, mwambie Mungu asante. Hata kama hujui cha kusema, mwambie Baba asante, wewe ni Mungu. Rudia hayo mambo yote mpaka dakika 15 ziishe, nenda ulale. Baada ya hapo Mungu, unaposoma neno la Mungu utaanza kujifunza kuomba kupitia neno la Mungu pole pole. Ndio hizi dalili zisirudi tena. So penda maombi. Pia penda kutoa sasa sadaka yako. Usitoe siku ya kwanza, penda kutoa kwa madhabahu sahihi, si madhabahu yote. Penda kutoa sadaka. Kwa nini? Sadaka ina kazi. Sadaka huwa ina hukumu. Kumbuka hivi, wakati mwanadamu alikuwa ameenda mbali na Mungu, Yesu Kristo alijitoa kama sadaka ili kubeba hukumu ya mwanadamu. Baada ya hukumu ya mwanadamu, sisi tukapata nafasi ya kwenda kwa Mungu. Lakini kuuliza swali, kwa nini sasa kuna Wakristo ambao bado Yesu alikufa, wana jina la Yesu, Yesu alibeba dhambi zao, lakini bado wanapigwa na nguvu za kichawi? Kuna siri mbili. Ukienda kwa waganga wanatoanga sadaka aina mbili, sadaka ya damu na sadaka ya fedha. Kwa nini? Waganga na wachawi, shetani hana damu yoyote inayotetea watu wake sana. Ndio maana wanatoanga sadaka za damu za watu, kuku, hizo vitu zote. Ila sisi wa Kristo Yesu alishakufa msalabani kwa ajili yetu. So hatustahili na kutoa sadaka ya damu. Tunakulanga meza ya Bwana kwa ukumbusho wa ile kifo. Tunakumbusha kuzimu ya kwamba hii sadaka ya damu hii inatutetea. Sasa hatuwezi teswa tena. Hata kama tutatenda dhambi, damu ilishamwagwa uhai. So tumeshasamehewa. Ila sadaka ya fedha inafanyanga Mungu akuje sasa kuhukumu wakati adui amekufanya, kwa sababu kama unatoa sadaka ya fedha, usiangalie unatolea mchungaji, usiangalie mchungaji, usiangalie tunatoa mchungaji atafaidika. Hapana, sadaka ni faida yako mwenyewe. Unajua watu wengi ndio kuna wachungaji wezi, sikatai. Na wezi utawatambua kama utasoma Biblia. Kuna sadaka nyingi sana kwa hii Biblia. Ila kuna sadaka aina nne ambazo usikose kutoa. Ya kwanza ni sadaka ambayo ya sifa, shukurani na sadaka ya toba. Sasa sadaka tatu, kuna uwezekano unaweza kosa pesa ya kumpa Mungu. Unaweza enda mbele za Mungu mwambie Father you are mighty, you are great, you are... Kwa maana maandiko yanasema msikome kumpa Bwana sadaka za vinywa zenu za sifa. Unapomwabudu Mungu kwa njia hiyo, huwa anashuka chini, anakuwa karibu na wewe zaidi. Sadaka ya pili, sadaka ya toba. Unaposikia neno la Mungu unatetemeka. Hofu kwa Mungu, si hofu kwa mwanadamu ama kwa wachawi, hapana. Hofu ya Mungu. Unaposikia neno la Mungu unatetemeka, unaogopa, au una hofu kwa sababu ya Mungu na wewe ni mtu wa toba. Hiyo ni sadaka ya pili. Sadaka ya tatu ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hiyo sadaka ya kwanza ambayo si fedha, zote nimeziunganisha nikaziita sadaka moja, si fedha hiyo.
Ni si mali, hiyo ni sadaka ya wewe mwenyewe unatoa, unamwimbia Mungu sifa kwa kinywa chako. Kwa nini? Kama kuna kitu kikubwa Mungu anakuhitaji ni sifa. Cha pili, sadaka ya toba. Wewe unaenda mbele na kunyenyekea, kusikia neno la Mungu, unatetemekea Mungu, si mwanadamu. Alafu kujitoa mwili wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata wakati umechoka na umesikia kuna crusade, oh, kuna nini kanisani, oh, unajitolea kwa kazi ya Mungu kabisa. Sadaka ya kwanza hiyo. Sadaka ya pili ambao Mkristo hastahili kukosa kutoa, sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi, kusoma maandiko inasema kwamba ina kazi kubwa. Wachawi wanatoanga 60%. Ndio maana unaonanga wanasiasa wengi unaenda hawana pesa, lakini mshahara wao ni kubwa. Wale ambao wamejiunganisha na mtandao wa kuzimu, shetani ukijiunganisha kwa mtandao wake, yeye hana huruma. Utatoa saga ya 60 kwa 100. Kwa hiyo unatoa hiyo. Wale watu wanapewa pesa za kimapepo, hiyo nitaeleza kwa kipindi kingine. Hizo pesa unafikia zinatokanga wapi? Ni tithe ya watu wanaotoa kwa giza. Mnajiuliza mbona wachawi hawana fedha? Mbona wachawi hawana mali? Kuna wachawi ambao wako maskini. Hao watu si maskini. Pesa zao nyingi wanatoa huko kama fungu la kumi, wanatoa, ukimpa 100,000 lazima atoe 60 kwa shetani na atoe kuongeza na sadaka ya damu. Kisi sisi Wakristo tunatoa tu 10. Kwa hiyo unatoa sadaka fungu la kumi, kazi yake ni hii: ulinzi kwako, kulinda watoto wako, kulinda mali yako. Kama umeandikwa kazi, fungu la kumi kazi yake ni kulinda kazi yako, kwa sababu adui atakapokuvamia kukung'oa kwa kazi, anaweza kukung'oa kwa kazi, hakikisha kwamba nyumba yako iko na shida, watoto wako wagonjwa, mifugo yako. So hiyo sadaka ya fungu la kumi usikose. Sadaka ya pili ni sadaka ya maskini. Nataka nikuibie siri. Nitasoma hiyo kitabu. Nilisoma hii kitabu mpaka huwa naisoma mpaka nashtuka. Zaburi 41 maandiko inasema hivi. Nimefundisha hii kitu kwa wale ambao wanatazama TV na kufuatilia vipindi zote, utaona Kingdom TV na kuna YouTube channel nimefundisha hiki nikirudia. Sadaka ya maskini na kazi hii. Psalms 41 verse, Psalms 41 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi, blessed is who regards for the weak. Amebarikiwa anayemjali mnyonge. Mnyonge ni mtu maskini. Kuna maskini aina tatu. Wa kwanza ni wa kimwili ambaye ni wa fedha. Wa pili ni wa kiroho, anahitaji msaada wa mtu aliye na nguvu za Mungu. Ndio maana Mungu anatetea watumishi wa Mungu kabisa ili wasaidie wanyonge. Wa tatu ni mtu ambaye hana nguvu za mwili za kujitetea. Anataka kwenda mahali kutafuta kazi, hawezi ingia kwa maana hana uwezo, na wewe uko pale kumtetea. Unapata anapigwa ngumi na mtu mwingine, unamuokoa. Hiyo ni sadaka unatoa. Kwa nini? Why? Maandiko inasema hivi, the Lord shall deliver him in the time of, wakati wa shida. Maana la kusema amebarikiwa naye wajali watu wanyo. Then God shall deliver him in the time of trouble. Ehe. The Lord will protect him and preserve his life. Mungu atakulinda, atahifadhi maisha yako. He will bless him in the land and not, atambariki katika mji. And not surrender him in the desires of the enemy. Maadui watapanga mipango mingi sana, vile watakuangamiza, vile watakufanya ufutwe kazi, vile utang'ang'ana. But God will not allow, hata ruhusu ingia kwenye mipango ya maadui. The Lord will sustain him on his sick bed. Wakati wewe ni mgonjwa, Mungu hata ruhusu kufe. Atakuokoa. Kwa nini? Anataka uendelee kuishi, usaidia maskini. Hey. And he will restore him from his illness. Wakati wa magonjwa, Mungu atakukumbuka. Hiyo ni sadaka ya pili, usikose. Kama uko na mali, saidia maskini. Kuna watu wataenda mbinguni si ati ni kwa sababu amesaidia maskini. Sadaka ya tatu ni ya kuna sadaka ya kusimama na kazi ya Mungu. Kusimama na watumishi wa Mungu wa ukweli. Unaposimama na kazi ya Mungu, umesikia kuna crusade, umetoa mali zako. Umesikia kuna church inataka kujengwa, unasimama na hiyo. Wacha ni, kuna kazi kubwa unafanya. Kuna watu hatuwezi wafikia sisi kwa sababu kuna uwezekano hatuko kifedha, hatuko sawa. Ila wewe Mungu amekubariki. Unaposimama na kazi ya Mungu, ni sadaka unatoa, itakuokoa. Angalia kwa Biblia. Kuna watu wengi sana ambao Mungu alikuwa anawaokoa kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu. So ni sadaka ya tatu, usikose kutoa. Hiyo ni mali. Sadaka ni sadaka ya hiari. Alafu sadaka ya shukurani na dhabihu. Kuna sadaka ya shukurani. Mungu amekutendea hili na hili. Nenda mbele za Mungu na sadaka.
Mwambie Baba, asante, umenifanyia hii na hiki na hiki, nashukuru. Sadaka ya shukurani. Alafu na dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni wakati ambapo umejaribu kuomba kitu hakifanyiki, hakifanyiki. Unachukua kitu, mali, unaenda kwa mtumishi wa Mungu ama unaenda kwa madhabahu, unatoa. Unaambia Mungu, sasa hii sadaka hii nimeipeana ili ikahukumu. Wakati Mungu alikuwa anafikia venye atasefu dunia, alijaribu kutumia sheria, akajaribu kutumia Musa, akajaribu kutumia manabii, hakuna kitu ilifanikiwa. Kabidi atoe dhabihu mwanao wa pekee. Sasa wewe unayenisikiliza, ikifika mahali umeomba sana kimeshindikana, tafuta mtumishi wa Mungu wa ukweli na dhabihu, mbariki, atakubariki. Nayo hiyo dhabihu ina kazi, huwa ina hukumu. Kazi ya sadaka ni nini? Dhabihu huwa ina hukumu madhabahu inayokutesa. Kazi ya dhabihu huwa ina hukumu, huwa ina hukumu madhabahu inayokutesa, na inafanya Mungu ainuka haraka kukutetea. Mahali ambapo maombi yasingekuokoa, mahali ambapo mchungaji asingekuokoa, sadaka zako zinakuokoa. Hiyo ndio njia ya kushinda dalili za kichawi. Wacha nikuombee, ila kwa sababu ya hii hatuwezi omba sana, ila ukiwa na fursa unaweza nipigia simu. Ukiwa na dalili kama hizo unaweza piga simu, namba zangu ziko kwa hiyo screen utazipata, na Mungu atakubariki. Ila kama huwezi fika, mimi nitaomba na wewe hapa nikiwa hapa hapa kwa muda dakika kama 3, na Mungu atakusaidia. Haujaokoka, nitaanza na kuombea sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mtenda dhambi, najua Baba sifai machoni pako, sababu hiyo shetani amepata kuninasa. Naomba unisamehe, unitakase, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo nimeokoka na Baba nakupa maisha yangu. Kuanzia leo shetani sikutaki, sitaki mizimu, sitaki nguvu za kichawi, sitaki laana, sitaki magonjwa. Yesu nimekukaribisha, fanya makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Baba, asante kwa yule ambaye ameokoka, mtie nguvu, mamishe, mpe kibali. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa nataka tuombe tukivunja hizi dalili, ila siwezi omba sana kwa sababu saa hii tunakuwa media. Ila ukitaka kunipata, namba zangu zitakuwa kwa hiyo screen, unaweza piga wakati wowote, naye Mungu atakubariki. Tuamini napoomba. Baba, asante maana unaweza, unastahili, wewe ni Mungu mkuu. Tumelishiriki neno lako, tulikuwa tunazungumzia kuhusu dalili ya mtu aliyefungwa na laana za nguvu za kichawi na vile unaweza jiokoa. Masaa haya Baba, naomba kwa ajili ya watu hawa, naomba toba kwa ajili yao wale ambao walitenda dhambi wakanaswa na shetani kwa sababu ya dhambi zao, wasamehe Bwana, watakase na ficha nafsi zao kwa damu ya Yesu. Inafuta makosa ambayo ameandikiwa na dhambi ulizotenda, nasema damu ya Yesu isimame kuwatetea kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nakemea roho zote na nguvu zote na nguvu za kichawi, maagano, laana, vifungo vyote, nakemea kila dalili zote za kichawi juu ya maisha ya mtu huyu, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Napiga nguvu zote, kila mtandao wa kichawi unayemtesa, na vunja mamlaka yote na uweza wote wa kimapepo, na vunja, nakemea mizimu, nakemea maagano, kemea kila uweza, napiga roho zote, navunja vunja maagano, navunja vunja nguvu za kichawi, majina yawatesa watu hawa, nakemea wala wamepigwa na vifafa, nakemea wala wamepigwa na wendawazimu, roho za wendawazimu, nafukuza hizo roho, wala ambao hawalali ndoto zao ni mbaya, napiga hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hawa watu Bwana hawatateswa tena, na wapeana kwako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, hawa watu nawabariki sasa, tangaza kwa ajili hawatateswa wala hawatanyanyaswa na shetani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ambaye umesikia mahubiri haya, ukiwa na mchungaji mahali popote pana, umesikia ujumbe huu, wewe nenda kwake, toa sadaka kwake na atakuonenea baraka. Wala ambao mko maeneo ya Nairobi ama mahali popote nchi ya Kenya, unaweza fika mji wa Nairobi, namba ziko hapo, piga tu. Tuko around Kayole Junction, tutaongea mengi sana. Bwana atawabariki. Kutane tena siku nyingine, tutakuwa tunaanza kipindi kingine, tukianza topic nyingine mpya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, awe pamoja nanyi. Na kanisa letu linaitwa Jesus Liberation City, liko pale Westgate, karibu Obama Police Station, upande wa Kayole Junction. Mungu awabariki sana, awe pamoja nanyi. Nawapenda sana. Tuonane tena majaliwa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Shalom. God bless you.